Dr. Mollel aliajiriwa TPRI zaidi ya miaka 20 iliyopita. Alikuwa mkurugenzi wa TPRI kwa takribani miaka 3 iliyopita akitekeleza majukumu yake kwa uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. Dr. Mollel amesimamia sheria na kanuni za maadili ya mashirika ya umma kwa uaminifu. Sisi kama wafanyakazi wa TPRI kwa ujumla wetu tunapenda kukupongeza sana kwa kufika mwisho mwema wa kipindi cha ajira. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema yenye amani, furaha na afya njema.
Mimi niseme tu machache kwetu sisi chama cha wafanyakazi, amekuwa msaada mkubwa sana, amekuwa support kubwa sana. Unajua wengi wanapita pita kule nje wanasema oh, chama cha wafanyakazi ni dhaifu, hakifanyi. Hapana. Chama cha wafanyakazi sio dhaifu, isipokuwa tumeingia wakati wa uongozi ambao unatusapoti. Sasa mnagombana nini? Ukiwa na hoja unaipeleka mezani kwake, anakusikiliza, anakusaidia na anakupa mawazo. Tuendelee kugombana? Kiongozi akiwa anasikiliza hoja za wafanyakazi, ndio hapo maendeleo yanakuja na taasisi inatawalika. Ukiwa dikteta, taasisi haitatawalika, wewe hutaendelea wala taasisi haitaendelea. Kwa hiyo mtabaki mnapiga matairi.
Shukuru Mungu ameweza kunilinda miaka yote hii. Kuna wenzangu nilisoma nao hawapo, kuna wengine nilikuwa nao kazini hawapo, lakini Mungu amenipa neema pekee mpaka leo niko hapa. Si jambo la kumshukuru jamani? Namshukuru sana Mungu. Pili, nawashukuru sana wafanyakazi wa TPRI. Nilivyochaguliwa kuwa kaimu mkurugenzi mkuu, kwanza niliambiwa tutakaa miezi miwili atakuja mkurugenzi. Hatimaye miaka mitatu na nusu nimekaa. Lakini kwa kweli naongea kutoka rohoni kwamba niwaite wote vijana, maana wote ni vijana kwangu. Kwa kweli mimi nimepata sifa nyingi huko nje. Nafikiri hata nyinyi mnazisikia, si ndio? TPRI, TPRI. Lakini actually sio mimi, ni nyinyi, ni nyinyi kabisa kabisa kabisa, na mjipigie makofi. Sababu hakuna ambaye nilikuwa namwagiza kazi jibu vibaya wala nini. Yaani kuna wengine kwa wanamsha na saa 8 usiku mtu yuko huku na kesho unatakiwa Dodoma. Lakini sasa ni lazima sasa tuondoke, maana hatuwezi kukaa. Sasa niende tena kwenye haya maisha mengine ya kustaafu, nikakutane na wenzangu huko. Lakini bado tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea tu kukaa kama ndugu, sawa jamani?